Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo Mei tarehe 29 mwaka 2021 imefanyika semina ya lishe kwa wabunge wanawake na wanaume wachache ambao ni vinara kwenye masuala ya lishe katika ukumbi wa Msekwa Bungeni Dodoma, iliyoandaliwa na NGO ya Agri Thamani Foundation inayojishughulisha na masuala ya lishe na kilimo iliyo chini ya Neema Lugangira, mbunge viti maalum NGO Tanzania Bara, ambapo lengo ikiwa ni kuifanya ajenda ya lishe bora kuwa ajenda ya kudumu kwa wabunge wanawake na wanaume vinara kuanzia ndani ya bunge hadi ngazi ya halmashauri kupitia mabaraza ya madiwani. Ayo TV baada ya semina hiyo ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wa semina hiyo akiwemo Dr. Thea Medard Ntara, mbunge viti maalum Vyuo Vikuu Tanzania.
Sasa mimi naitwa Thea Medard Ntara, ni dokta ambaye nawakilisha vyuo vikuu, lakini nimebobea sana katika masomo ya sayansi. Yeah. Nilichokuwa nasema kwamba hii somo la lishe hili ni la msingi. Ni la msingi sana kuanzia watoto, wanawake, wazee na hasa wanaume. Lakini mimi nilisema kwa eneo la wanaume kwamba tunahitaji chakula tuwe na nguvu. Lakini tukija kwenye swala la uzazi au tunapotaka kutafuta mtoto, mwanamume anahitaji nguvu zaidi kuliko mwanamke. Kwa sababu katika lile tendo la kupata mtoto, mwanamume anatumia nguvu zaidi inayolingana na lita 1 ya damu. Yaani lita 1 ya damu ndio inalingana na nguvu anayotumia mwanamume. Wazungu wanasema one ejaculation is equivalent to 1 liter. The energy used is equivalent to 1 liter of blood. Kwa hiyo uone jinsi gani basi huyu mwanamume sasa hivi anahitaji lishe bora. Sasa hivi tunasikia, na ni kweli, ni ukweli usiopingika kwamba wanaume wengi na hasa vijana wanasema wanakosa nguvu. Na ndio maana unakuta wakisikia tu mara pweza wanakwenda kwenye pweza, mara wakisikia sijui mbegu ya maboga wanaenda kwenye mbegu ya maboga. Lakini in reality wanatakiwa toka mwanzo watu wale chakula bora, lishe bora yenye virutubisho vyote. Lakini pia tunaangalia sasa hivi kuna wakati tunaangalia kwenye vitabu kuna hii tunaita vitamini E na vitamini nyingine. Nimewasihi sana hao wataalamu wakajaribu sasa kudadavua au kusoma zaidi kwamba hiyo vitamini E ambayo wanaume akikosa anakuwa hana nguvu za kiume. Yaani ile vitamini C inasaidia, vitamini E inasaidia nguvu za kiume. Ili mwanamume awe mwanamume kweli, mnasema rijali. Sasa wadadavue ni mazao gani au ni chakula gani au ni matunda gani au ni majani gani kwamba kijana akila kwenye chakula chake kitamwongezea vitamini E na anaweza akatoka kwenye hilo swala la kupoteza nguvu. Kwa sababu impotence sio lazima uipate toka umezaliwa. Mwingine anakuwa mwanamume safi kabisa lakini baadaye nguvu zinafifia. Kwa hiyo vitamini hiyo E pia inaweza kusaidia kumfanya mwanamume akawa na nguvu za kutosha kuweza kuendeleza taifa letu.
Dokta, upatikanaji wa chakula ni mwingi sana sasa hivi. Unaposema kwamba wanaume hawali vizuri, sasa kati mazao ya chakula yako mengi, shida iko wapi? Labda ungefafanua kidogo kwenye hilo.
Unajua shida iko pia sisi tunaposoma vitabu na hii teknoloji tunaleta usasa. Yaani tunaleta ukisasa au usasa. Yaani mtu anafikiria akikaa anakula tu chipsi, anakula na kipande cha kuku ndio amekula chakula. Lakini mwanamume anatakiwa ale carbohydrates za kutosha, protein za kutosha, hizo vitamin na mineral salts na mafats ya kutosha. Mafuta pia ukila ya kutosha, mengi mafuta yakizidi mwilini yanaweza kubomolewa na kurudi kwenye vyakula vya kuleta nguvu. Yaani yanatoka kwenye fats yanakwenda kwenye carbohydrate. Kwa hiyo kule tena yanaweza kuleta nguvu. Na protein tunazijua zinatumika mara moja. Protein hazitunzwi kwenye mwili. Protein zinatumika mara moja. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mwanamume anatakiwa ale chakula cha kutosha, lakini kiko balanced. Unakula carbohydrate zako za kutosha, kama unakula kama ni ugali, lakini unaweka na protein pale, lakini unaweka na mboga za majani na matunda. Lakini sio mwanaume unaokota okota kila siku chips mbili, nyama sijui kibao ndio unaona umekula. Maana mwingine anafikiri kula nyama tu ndio amekula chakula cha kutosha. Nyama is a lot of fats. Lakini ukienda carbohydrate nayo ni muhimu, ndio kama tulivyosema energy. Energy inahitajika sana kwa mwanamume. Nimezungumza pale. Hata katika lile tendo la kawaida sisi wanawake tunaona na nyinyi wanaume wenyewe mnajiona. Kwenye lile tendo ni nani anayetumia nguvu zaidi? Inaonekana pale.
Mwanamume utamwona anatoka jasho, akimaliza na hema, na baada ya hapo unaona analala usingizi mzito. Ile ni kwa sababu ametumia energy ya kutosha, sasa imepungua mwilini, anahitaji ku relax. Tunaita resolution. Ndio inafikia pale. Akipumzika pale mpaka baadaye tena aje kunyanyuka labda kufanya hilo tendo la ndoa, inatakiwa apumzike. Na ndio maana naambia hata wanawake, mwache apumzike, halafu baadaye. Sio anapumzika halafu naanza kukushika shika tena, nasema bwana we, hebu twende tena. Haitakiwi hivyo.
Wale nini sasa wanaume sasa hivi? Hebu panga mfafanulie kidogo mwanaume ambaye anakutazama na kusikiliza kwamba hale nini sasa.
Sasa kama ninavyosema, kwanza unapokula wali, unakula wali wako wa kutosha, na hiyo ni carbohydrate, sio? Na protein yako ya kutosha, inaweza kuwa samaki, inaweza kuwa nyama, lakini pia watu wanasahau kwamba kuna protein aina mbili. Kuna zinazotokana na mifugo na kuna zinazotokana na mazao. Tunaita first class protein na second class protein. At least uwe na protein yoyote. Unaweza kuwa na maharage tu, unaweza kuwa na njegere, unachanganya. Kwa hiyo unakula hivyo, lakini baadaye unaweza kaweka na fats. Sasa fats unaweza zipata kwenye wakati unapika, kuna fats kwenye, mara nyingi fats tunazipata kwenye vyakula wakati tunapika, lakini tunakosa zaidi hivi vikuu viwili, carbohydrates na protein. Kula wali mwanamme, kula ugali mwanamme, kula mihogo imewekwa karanga, unakula. Nyinyi wale wazee wa zamani mlikuwa mnaona wapuuzi. Unakuta mzee, mama, bibi wa zamani anakaa, mwanamume amekaa mahali kwenye kigoda anamchongea muhogo. Muhogo tu, anachonga muhogo mbichi anampa, anatafuna na karanga pembeni. Ile sio kwamba wanafanya ile ndio namna ya kuongeza lishe. Muhogo ni carbohydrate, karanga pale ameshampa protein na vifats pale. Kwa hiyo unaona pale mwanamume ametulia anakula vitu kama hivi. Lakini na vitu vyetu vya asili tumeviacha sana. Kama unavyosema, yani mtu anafikiria kula kuku, chipsi ndio chakula cha asili. Lakini tunatakiwa turudi kwenye vyakula vyetu. Kama mihogo ipo, kwa nini usichemshe mihogo? Kama viazi vipo, kwa nini tusile viazi? Wenzetu nje wanathamini vyakula vya asili na vina bei kubwa kuliko hivi vya tunaita hivi vya kwenye makopo, vya supermarket. Ukienda, mimi nilienda kwa mfano, tulikuta wanapika huu mlenda ambao wagogo hapa wanaweka karanga wakati mwingine. Ule mlenda tulinunua ulikuwa na bei kubwa mno ule mlenda. Lakini sisi tunafikiri mtu akila mlenda basi hajaendelea. Ni siku hizi tu naona watu wameendelea. Kwa mfano protein, watu siku hizi kila nyumba ukifika wanakula dagaa. Lakini zamani anayekula dagaa alionekana ni nani? Hana kitu. Nakula dagaa, unaonekana we ni maskini. Kumbe ndio vyakula ambavyo tunatakiwa tule, vyakula vya asili, ili tuweze kuwa wanaume wenye nguvu. Lakini nyinyi mkiwa na nguvu ni faida pia kwa wanawake. Ni faida kwa wanawake. Na wanawake niwaambie ukweli, hata hawa wanawake huwa wanalalamika. Akipata mwanamume hana nguvu analalamika. Na ndio yanaleta machafuko ndani ya familia. Anasema mwanamume yule, sijui hivi na hivi. Lakini mwanamume ukiwa na nguvu wewe ni faida pia kwetu sisi. Tunafurahia maisha. Kwani wewe unafikiri maisha hayo tunayoishi kinachomfurahisha binadamu ni nini? Mahusiano ndani ya nyumba, sex. Halafu pili ndio hayo mambo ya pesa. Wewe ukiwa hilo tendo haliendi vizuri, hata fedha mfukoni utazitumia vizuri? Lakini swala linalojenga familia na swala litakaloweza kubomoa familia ndani ya nyumba ni mahusiano ya mapenzi na fedha kabisa. Lakini kama kuna mapenzi, mwanamume umempata mwana nguvu, anakula vizuri na ni faida, kwa sababu hicho kitu ndio tunakipenda ili kiongeze nini? Generation. Kiongeze watoto. Kwa sababu system zote lazima ziendelee. Lazima ziendelee. Mimi leo nimezaliwa mimi Thea, nisipozaa nimekufa. Nisipozaa nimekufa, yani generation yangu imekufa. Kwa hiyo mimi nahitaji niendelee kuwa na kizazi. Kila mtu ana lupembe, asipozaa amekufa. Kwa hiyo lazima na yeye aendelee kuwa na watoto. Kizazi kinafanya nini? Kinaendelea.